Haya, mje vipenzi vyangu, time ya umbea, muda ndo huu, muda umetaradadi, njooni tuongee umbea. Sijui mnanielewa. Niko lelelele. Kama wewe ni mgeni wa channel hii, hakikisha una subscribe, una share, una like, una comment. Usisahau kugusa alama ya kengele ili ninapoposti video yoyote basi wewe uwe wa kwanza kukufikia. Ile nikiposti nginga wewe imekufikia wa kwanza, mtu wangu wa nguvu. Sijui mnanielewa. Mambo yako hivi. Hot yako lelelele. Haya, huyu dada alokurupuka kama chafya, kuja kututolea shehe wetu wa mkoa sie, vinahusiana nini? Vinahusiana vipi? Nyinyi mmemuelewa kweli huyu? Mungu naye na watu jamani. Katokea wapi huyu? Nauliza katokea wapi huyu dada? We dada kiboko. Basi bwana, unaambiwa juzi kati kulikuwa na sakata hapa, kuanzia juzi mpaka kushinda jana. Sakata lilikuwa relelele, lilikuwa hot hot. Huyu mwanadada bwana kajitokeza na kuanza kuposti kwa mitandaoni. Alianzia TikTok nakwambia. Kakurupuka kachafya ya corona. Mpaka TikTok. Oh, mie naomba Mama Samia unisaidie. Mie nilizaa na Sheikh Waridi, kwa hiyo Sheikh Waridi ahudumie mtoto. Kwa hiyo Sheikh Waridi hataki sijui kumtengenezea mtoto pasipoti. Mie ni Mrundi, nikienda kwetu sijui mtoto atapata tabu. Maneno ko mpaka kasababisha shehe wetu kipenzi chetu kutolewa kwenye uongozi wake wa ukuu wa nini wa shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, mpaka kushushwa kwa shehe mwingine mpya, Shehe Abasi Ramadhani Abasi. We dada wewe. Lakini inasemekana huyu dada nyuma yake kuna watu, sijui mnanielewa, sio tu yeye mwenyewe kakurupuka tu yeye kama yeye. Inasemekana nyuma yake kuna watu, na watu ndio waliofanya michongo hiyo, na ndio maana mambo yakawa mpupupupu, mambo yakavurugika, mambo tafrani. Unaambiwa nyuma ya udada kuna watu ndio waliochonga mchongo. Hao watu walikuwa wanataka, kwa hiyo hao watu ndio walikuwa wanataka Sheikh Waridi afanyeje? Ashushwe. Na ndio maana zikafanyika njengela njengela, mambo kibao, kimekwenda kimerudi, kimepanda kimeshukwa, mpaka shehe wetu mbwa kashushwa. Sasa we dada, kama kweli huyu dada kulikuwa, yani licha ya hivyo, hata kama kuna watu, jamani, kwanza tuwe na tabia za kustiriana. Mwanamke unatakiwa ufiche madhaifu ya mwenzio. Mwanamke unatakiwa kama ni ndoa, kama ni nini, hutakiwi kwanza kupeleka vitu mtandaoni. Unapeleka vitu mtandaoni vya nini? Kila siku mimi naongea na wanawake wenzetu, tuwe na kaba, tuwe na subra, tuwe na uvumilivu. Unapolipeleka jambo lako mtandaoni, ndo unakuwa umesaidika au unakuwa yani umejiharibia mwenyewe. Sawa, watu wa mtandaoni wataongea, watafanya hivyo, watakusaidia, lakini tayari ushajipunguzia mapenzi kwa yule mwanaume na ushajiharibia. Sasa we dada, huo moto uliouwasha unafikiri mdogo? Moto uliouwasha kwa shehe, unafikiri ni mdogo? Haya, ndo tuseme ushapeleka jambo mtandaoni, shehe kashatolewa kwenye ukuu wa mkoa, huyo mtoto atahudumiwa na nani? Hiyo huduma ulikuwa unapata akikunyima akisema sina hela, kwa sababu kibarua kishaota nyasi, umefanya mwenzio kibarua chake kiote nyasi, akikwambia sina hela huduma, utamuona na roho mbaya, utamuona na tabia mbaya. Si ni kwamba umeyataka mwenyewe, umeyatitifua mwenyewe, umeharibu mwenyewe. Kwa hiyo kabla ya kutenda jambo unatakiwa ufikirie. Ushaenda ushatindinganya mambo, mambo yameharibika, shehe katolewa kwenye uongozi wake, kibarua kimekufa, kibarua kimeota nyasi, unahudumiwa vipi? Kwa sometimes wanawake ubongo wetu huo unachaji, alafu ule ni mwanaume wako, ilikuwa ina haja kupelekana mitandaoni kwenda kudhalilishana. Unampeleka mtandaoni, mnaenda mnadhalilishana ili iweje? Mtu mzima, mtu ana wazifa wake, mtu unajua kabisa ni shehe wa mkoa, unaenda mtandaoni. Mimi najua viongozi wetu wa BAKWATA wana busara sana. Ili swala we dada, kama unasema ulishamfuataga shehe, sijui shehe akaitwa mahakamani. Shehe hakuja mahakamani kwa sababu mwenyewe ulikimbia DNA. Huyu dada aliambiwaga akapime DNA, shehe ana wasiwasi na yule mtoto, ndio chanzo cha migogoro yote. Ushaelewa? Ana wasiwasi na yule mtoto. Shehe alimwambia huyu dada akapime DNA, dada akaingia mitini kakataa kwenda kupima DNA. Kama kweli mtoto wa shehe kama unavyosema, kwa nini ukatae kwenda kupima DNA bichwa lako? Kwa nini ukimbie kwenda kupima DNA? Kila ukiitwa DNA umeingilia kulia kushoto, umetokea kushoto, umeingilia kulia kushoto, umetokea nyuma, umeondoka. Kwa sababu gani ukimbie kupima DNA? Kwa maana we ni muuni, mtoto huyo sio wa shehe, na ndio maana shehe alikuwa na wasiwasi akataka pia DNA. Kwa la kwanza umeyatindinganya mwenyewe. Shehe kutokufika mahakamani ni we mwenyewe. Ulikuwa ukiitwa mahakamani, sijui kwenye DNA, mara umeenda mara hujaenda, mambo yakavurugika. Leo hii watu tu walikushika masikio ili watatu, jitokeze, nenda kaongee mtandaoni, utasaidika. Utasaidika na nini? Alafu uvokuona akili unaomba Mama Samia akusaidie. Mama Samia akusaidie nini? Ana shughuli kibao za kiserikali, ache kuzisaidia aje kusaidie wewe? Licha ya hivyo, haya ushatindinganya, umeharibu. Hivi unafikiri shehe atakuwa na moyo kweli wa kuendelea kukusaidia? Atakuwa na moyo wa kumsaidia mtoto? Umemharibia kibarua nyasi, ana mkewe, ana familia yake, ana wazazi, ana ndugu zake.
Ukamwoteshe wewe nyasi kibarua mtu mmoja tu uliokuja ukaingilia kati. Haya, kingine, kabla hamjashikwaga masikio, kabla hamjadanganyagwa na majirani zenu, sijui michepuko yenu, sijui nani, muwe mnafikiria. Umedanganywa na watu, nenda kaongee mtandaoni utasaidika. Wamekuchuza, mwisho wa siku wamekuacha nyuma, swala unahangaika nalo mwenyewe, au walokuchuza kwa washakuharibia, wamekuharibia kwa shehe, wamekuharibia na kwa watu wote. Maana watoto tunakuona una maana, haufai, wa mia wa dala. Dada, mwanamke mwenzetu, umekwama wapi? Yaani unatoka kabisa nginja nginja, unaenda kuyaonika mambo ya mwanaume wako, ya mume wako, aliyekuwa mume wako, sio mtalaka wako. Hapo hapo kwenye video zako nyingine umepost unasema uliolewaga na shehe. Hapo hapo nyingine unapost unasema wewe shehe hajawahi kukuoa. Kwa hiyo wewe unamtangaza, yani unamtangaza shehe uzinifu. Hapo hapo unajitokeza unaposti tena, oh, kwamba shehe aliniambia ataniua, ataniua mimi na mtoto. Umeshaona umetendenganya mambo, umeharibu mambo, huna pa kujitetea, unakuja kujitetea. Oh, kuja kusema oh, shehe alisema ataniua, shehe alisema atafanya hivi. Dada, umetindenganya mambo kwa ubongo wako mchache, ubongo wako mdogo. Umeshawishiwa huko na watu, umeshawishiwa ukaona uje uyaongee. Wanawake wenzangu, kabla hamjaongea muwe mnafikiria. Kwanza marufuku mwiko kupeleka mambo ya kwako wewe na mwanaume wako au mzazi mwenzio au nani mtandaoni. Unapeleka ya nini? Hivi ungeenda BAKWATA, ungeenda share na wazazi, ana familia, wewe una familia, una ndugu. Sidhani kama ili swala kabla halijatimka kuja kulileta mtandaoni, sidhani kama familia zote mbili zingeshindwa kutatua ili swala. Au wazee wa BAKWATA walikuwa na busara zao wangeshindwa kutatua ili swala. Na wazee wa BAKWATA wamemshusha shehe kutokana na swala lishakuja public mbele za watu. Wasipomshusha wataonekana wanapendelea, kaenda kinyume na maadili na imependelewa, ndio maana shehe hajatolewa. Kwa hiyo shehe imebidi wazee wa BAKWATA wamtoe shehe. Kutokana na nini? Kutokana jambo lishaenda public. Hata wewe mwanaume, labda let's say mfano, sisi labda mimi mwanamke, mume wangu kaja kanifumania, na katika fumanizi hilo watu kibao wameshuhudia. Watu kibao wameona. Mume wangu ataona, ni kwa sababu watu wameona, ni bora huyu nimpe talaka, nimuache aendelee na mambo yake, kuliko kuendelea kuishi naye mwanamke nitaonekana mjinga. Ndio hicho alichokifanya wazee wa BAKWATA baada ya shehe kuonekana limetokea lile swala, liwe la kweli liwe sio la kweli, wakaona tu wamshushe kwa sababu lishaenda public mbele za watu. Lakini sidhani kama lingekuwa chini ya carpet, we dada ungeshindwa kusaidiwa. Izikae familia mbili ya kwako ya shehe, wakae wazee wa BAKWATA, lishindwa kutatulika hilo swala la mtoto, eti kisa passport unaenda kumsema shehe, unaenda kujitokeza mbele ya kijiji cha watu, mbele ya umati wa watu, unaposti mitandaoni unamsema shehe kisa passport. Wewe uko sawa sawa kweli? Ubongo wako unachaji kweli? Mwanamke mwenzetu umekwama, umetuuzi, umeyumba. Tena umeyumba pakubwa. Dada, umeyatindinganya moto uliouwasha ni mkubwa. Huyo shehe hatakuwa na moyo wa kukusaidia wewe wala wewe mtoto wako. Na kwa nini kama unajiamini una uhakika mtoto wa shehe ukimbie DNA? Kwa sababu gani ukimbie DNA? Nginja nginja ukaikimbia DNA mtoto wa kike kwenda kuipima. Nginja ukaikimbia DNA kwenda kupima. Mwanamke mwenzetu umeyumba, tena umeyumba pakubwa, umetindinganya pakubwa. Wanawake tuwe tunafikiria kabla ya kufanya jambo. Haya, imekusaidia nini? Itakusaidia nini? Bado tena unazidi kujitokeza, unamuongezea mzee matatizo. Alisema ataniua. O mara na, yani unatapatapa, umekuwa mfamaji, unahangaika. Mara ona password zako za ofisini kwako, sijui password ndio nini? Password si zinabadilishwa tu. Alafu kitu kingine, yani kwanza huku watu wanaokujua we dada wanasema kwanza ni ulikuwa mlevi, ulikuwa sio vitu gani gani, unakunywa pombe sijui kwa siri, sijui hivi na hivi. Hata wewe mwenyewe ukionekana appearance wako na ubongo wako uko sawa, mtu ambaye mwenye ubongo uko sawa hawezi kuwa anaongea maneno kama yako. Kila ukiamka unaamka na jipya, kila ukiamka unaamka na hili. Vile watu wanavyoongea wanavyonani, wewe ndio unazidi kuona raha. Yaani watu wanavyoongea kimekwenda kimerudi imekuwa hivyo, wewe ndio unazidi kuona raha. Kila ukiamka unaamka na posti mpya. Oh, mtoto unamlazimisha mtoto hataki na sio wake, sio hataki, sio wake mtoto kaa. Yaani wewe dada wewe sio tu kwa shehe, hata kwa mwanaume mwingine utakayeolewa naye, utakayezaa naye. Kwanza kwa staili hiyo ya kupeleka vitu mtandaoni, hakuna mwanaume anaopenda namna hiyo ndugu yangu. Mwanaume anaopenda namna hiyo, mambo mgombane ndani, mambo yafanyike huku, uyatoe uyapeleke mtandaoni, wewe ubongo wako uko sawa, hautakaa upate mwanaume yote ambaye mwenye akili timamu. Video zako tu watu wakizipitia hadi mwisho, kila mtu anasema wewe ubongo wako uko sawa. Kila mtu anapitia video zako anasema ubongo wako uko sawa. Sasa nani mwenye matatizo? Ni wewe, ni shehe wetu. Shehe wetu tuje kumsikia hata mwanamke mmoja hatoke na wanawake yule wanne. Hatujawahi kusikia hata mmoja atoke. Yaani katika vitu ambavyo shehe anajuta na anajutia pakubwa ni kuoa wewe alivyokuoaga na akazaa na wewe huyo mtoto sijui hivyo yani. Na hisi atakuwa anajutia pakubwa. Watu wengine mmeumbwa kuja kuharibu maisha ya watu. Mmeumbwa kuja kupromosha maisha ya watu.
Kwa nini lakini ndugu zangu mnakuwa hivyo? Kwa nini mnakuwa hivyo wanawake wenzangu? Hata aibu, hata fedhea kidogo, kujisikia vibaya, kuona kwamba jamii itanielewaje na yule ni shehe mkubwa. Unakuja unatoa.